Mziki upo na unaendelea kuwepo. Mi binafsi tu ni kwamba nimepumzika kwa muda, kwa sababu ukiangalia shughuli ambazo tunazifanya au shughuli ambayo nimeifanya mpaka leo hii, nina haki ya kupumzika na kufanya mambo mengine kama kukaa na familia yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimepumzika, lakini mziki upo na unaendelea na watu bado wanaendeleza harakati kama kawaida. Kwa hiyo siko tayari kumpa mtu yoyote kazi mpya, kwa sababu kwa sasa hivi ninahitaji kwanza nipate mimi nafasi ya kujisikiliza mwenyewe na kusikia upya wangu mimi kwangu uko wapi, kabla sijamhusisha mtu mwingine yoyote kwenye sanaa yangu. Inabidi kwanza mimi nitambue upya wangu mimi umekaa sehemu gani. Kwa hiyo mashabiki wa One The Incredible watavumilia tu, kwa sababu hakuna jinsi. Kichwa cha taifa, kwamba yeye ndiye rais wetu wa kwanza, na kama tumefuatilia vizuri historia yetu, yule ndo kiongozi pekee ambaye alipigania harakati za uhuru katika nchi yake bila kumwaga damu. Ni mtu ambaye alikuwa anauelewa, anajielewa, na ni mtu ambaye alikuwa, sijui nisemaje kwa lugha ambayo haitowakwaza watu, lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwa mwanasiasa. Alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mwanaharakati, alikuwa ni mtu ambaye anapigania haki ikiwa kama haki kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo nilimtumia kama mfano wa kichwa cha taifa, ikiwa kwamba taifa hili lisingekuwa hivi lilivyo, isingekuwa uongozi wake.